Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. I hope you are also good. I hope you are fine wherever you are, guys. Thank you for those who have subscribed to my YouTube channel, and if you haven't done so, kindly consider subscribing so that tusonge pamoja, guys. And so guys, today I'm analyzing about what happened last night. Kuna kitu ningetaka we understand so that we stop blaming Senior Dave, although some things we have to blame him, some things we are not blaming him. Cause we saw last night Senior Dave akijam na watu wake, wafanyikazi wake, na wakafukuza hadi Tom, akimwambia kuwa yeye ndiye ameleta hiyo yote. But guys, wale watu wenye ambao wanaelewa what is happening, hiyo hasira yenye mliona kwa Senior Dave ama chenye mliona kimefanyika wakifukuza Tom, hiyo ni spirit yenye walirushiwa na huyo mganga. Ops, mliona Senior Dave akipiga simu kwa mapastors akasema zinaingia lakini hazichukuliwi. Let me tell you guys, wakati huo mganga anaingia hapo, anaingia akijua kuwa Senior Dave atapigia pastors na kwanza ana control hanga ya wale watu. So Senior Dave akipiga simu it either yezi enda through ama ipigwe na isichukuliwe. So hiyo control yote inakuanga na huyo mganga. And so guys, we are not supposed to blame Senior Dave, and Senior Dave, you are not supposed to blame Tom. Sababu uliambiwa from the word go usimsaidie, but ukasema utasaidia. And so juu umeplan kusaidia, saidia Tom up to the end, carry the cross. Beba hiyo msalaba kama venye ulijitolea kubeba. From the word go to my previous video nilisema Senior Dave ukisaidia Tom, expect nguri nguku wa nguri hapo, na uchunge sana after this. Sasa hii ni ya Tom, asikuje akakidnap bibi yako ama akakuguza wewe, sababu atakuwa na shidwa kwa nini unamfuatilia sana, lakini sababu wewe uko kwa kazi ya kusaidia, uko kwa kazi ya Mungu, itabidi umeshikilia Tom up to the end. Usisikie ikiwa burden, sababu hii ni majaribu tu. Ayubu alijaribiwa na kila kitu, mali yake akajaribiwa na watoto, akajaribiwa na everything guys, na at long last, sababu Mungu alikuwa amemlinda, wale watu walikuwa tu wanaguza mwili. And in the Bible we are told we should not fear only the man who can a man who can only touch the body but cannot touch the soul, guys. I think that is what the verse says. So Senior Dave, take courage. Had know that hii ni msalaba umebeba, na usichoke, usiweke msalaba chini juu unaona yale mambo yenye unapitia. In some content it's not for you to be famous, but ni ile mambo yenye inakuja hata wewe huwezi jua. So people might blame you, but I think people should stop blaming Senior Dave, na washikilie Senior Dave na maombi, tushikilie Tom na maombi, tushikilie that group na maombi, sababu wanahitaji maombi guys. Hiyo group yote ya akina Riaga, akina Senior Dave, what what, tushikilie kwa maombi. Kitu ingine, Senior Dave, don't only think ati pastor akiwa pale ndio unaweza saidika. Even you, me I'm sure venye Tom alianza kukemea na Bible, muliona yule mtu anaisha nguvu. So kama mungeshikana tu mumkemee mumkemee kabisa, mungeona akiisha nguvu, lakini anaonekana ako na nguvu kuwaliko. Nguvu zake zinawazidi just because hamna neno yoyote ya Mungu ndani yenu. You are just but saying that you are saved, but you have nothing. You are empty. You are empty. Jiulize kama sasa leo pasta akuwa hayuko hapo karibu, umekutwa na mambo kama hiyo, utafanya nini? Senior Dave, kukimbia is not the solution. Senior Dave, kuhepa is not the solution. The solution it is you stand and you know that you got saved and you know that you are protected by the blood of Jesus and run Soma kuitana, soma kuitana juu. Mm. Ye akijiita pale mbabu, we call your father who is in heaven. Hata our father pray hamjui. Mm? Bible mko nayo hamjui kuitumia. At least Tom tuliona anajaribu. Mm? So that group of you as Senior Dave, you need to know to pray. You need to know to fight with the devil. Mm? So hapo kuanza kujibiana, although me for me I understood it is the power of that mganga na nyinyi hamuna nguvu. For me on that side I understood. So mwenye hakuelewa, know that this is a spiritual war, na ndio ina nini, ndio inaleta hiyo furugu hawaeleanwi. Mm? So start with Tom, Senior Dave, and God is going to bless you abundantly. God is going to protect you. And I know even Tom, God is going to bless him. Tom, ile kazi unasema ulikuwa unafanya, ulikuwa unasaidia watu, hiyo ndio ile kazi itakutetea kwa Mungu saa hii. Hiyo ndio itakutetea. And so guys, let me end this video there. We have a lot to talk, but time hatuna time. And so let us learn even us to understand what is going on. Hii dunia siku hizi ukienda kwa makanisa kuko hivyo, ukienda nje kuko hivyo. So it's up to you ujiulize, umesimama aje na Mungu wako. So guys, I love you so much, nawapenda sana. And let continue subscribing to my YouTube channel. The returning subscribers, chukueni viti mkae chini na tusonge pamoja. I love you so much, guys. Let meet to the next video. Bye.